Kwanza kabisa ya mwezi wa saba, karibu sana. Hii ni Daily News Digital, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu kwa siku ya leo. Magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Magazeti ambayo yamejaa matangazo lukuki ya ajira pamoja na zabuni zinatangazwa kwenye magazeti haya. Pate nakala ili uweze kusoma hizo fursa ambazo zinawekwa humu na magazeti yetu. Nianze katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele. Habari kubwa ambayo imepamba gazeti ni ile ya Magufuli asema msichafuane, awaonya wagombea CCM, ataje sababu ya kuchukua tena fomu. Kwenye ukurasa wa mbele ndo habari ambayo imepamba gazeti hili leo. Lakini pazia la fungwa CCM Zanzibar, vikao kuchuja vyaanza. Kwenye ukurasa wa mbele pia, bei ya petroli diesel yaongezeka kidogo, na NEC yatoa vibali elimu ya mpiga kura na waangalizi wa uchaguzi. Lakini maonesho ya Sabasaba yaanza leo. Gazeti la HabariLeo hii leo limekuja na vichwa hivyo vya habari kwenye ukurasa wa mbele. Upande wa michezo kubwa, Simba dhidi ya Azam leo, lakini Namungo nusu fainali FA na Basata yatoa wito kwa makampuni. Lakini pia Klopp awatuliza mashabiki Liverpool. Ukurasa wa michezo huo gazeti la HabariLeo. Nikiangazia upande wa gazeti la Daily News ambalo kwa siku ya leo katika kurasa za ndani limeangazia kwa kina sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne. Katika ukurasa wa mbele sasa, vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa hii leo, kubwa ni mbio za JPM Ikulu, ndio ambayo hasa limeandikwa, aeleza sababu za kutaka awamu ya pili. Lakini pia uwekezaji mkubwa katika usafiri wa majini na ni rekodi katika ujenzi na miundombinu. Sekta ya anga yapaa chini ya JPM. Ukurasa wa mbele huo katika ukurasa wa gazeti hili leo la Daily News. Upande wa michezo kubwa, Simba yataka mataji mawili na Panama yaipa kipigo Mlandizi ligi ya wanawake. Lakini pia serikali yajidhatiti kuboresha chuo cha Malya. Ni habari nyingine katika ukurasa wa michezo gazeti la Daily News. Ndio ambavyo nimehitimisha kusomea vichwa vya habari. Asante na ninakutakia siku njema.